Kupeleka polepole na kujibu kisomi. Kwa hivyo unisikize vizuri, sitaki baadaye waanze kulalamika. Kwanza, mambo ya wokovu haikuanza na Yesu. Kama kwa akili yako unafikiria Yesu ndiye alianza wokovu, Waisraeli wametumiwa watu wa kuwaokoa wengi. Nini wewe kwa akili yako unafikiria Yesu peke yake ndio mwokozi kwa wana wa Israeli? Sio Yesu peke yake. Sasa wacha nikuingize chuoni. Unaona sasa ameanza kulalamika. Amesema ni mujibu swali, wewe tulia ni kujibu swali, kama utatosheka utasema mimi swali sijaelewa. Hiyo tu. Very simple and clear. Msomaji, Waamuzi 3:15 3:9.
Ndio baba. Waamuzi. Kitabu Waamuzi.
Wewe hujui mambo ya wokovu, wacha ufundishwe. Sasa wewe umesema hujui, tena umeanza kulalamika. Sasa kwa hivyo unajua uko naanza mfukoni. Sasa tunaongea sana, mimi ni wa kuongea. Kama hujui mimi ni wa kuongea, mimi naongea sana tena zaidi.
Waamuzi ngapi ngapi?
3:9.
Mambo ya Waamuzi 3:9.
Inasemaje?
Inasema hivi. 3 alafu 9.
9.
9 muhimu sana. Inasema 3:9.
Ndio.
Kisha wana wa Israeli
Wana wa Israeli
walipomlingana Bwana akawainulia wana wa Israeli Mwokozi aliye waokoa
Nani? Hiyo ni zamu za zamani. Kumbe wana wa Israeli walianza kuokolewa kuanzia lini?
zamani.
Zamani. Nani huyo? Othnieli mtoto wa nani?
Othnieli mwana wa Kenazi.
Huyo ni mwokozi wa kwanza kwa wana wa kina nani? Soma 15.
15 inasema naye baba inasema hivi 15, lakini wana wa Israeli
Inasemaje? Ndio. Hiyo ni mara ya pili, mwokozi wa kwanza kwa wana wa Israeli. Huu ni wa pili. Ndio.
walipomlilia Bwana, Bwana akawainulia mwokozi Ehudi
Akafanyaje? Mwokozi wa ngapi? Yahudi. Nani? Nani?
mwana wa Gera.
Hawa ni waokozi wa ngapi?
Wawili,
Wa kwanza alikuwa ni Yahudi, sawa?
ndio
Na wa pili ni nani?
Ehudi.
Ezekieli. Othnieli.
Wa kwanza ni Danieli mwana wa Kenazi, na wa pili Ehudi mwana wa Gera.
Kwa hivyo hawa ni wangapi? Na watatu ni Yesu. Ni kweli si kweli?
Inasema
Watatu ni ngapi?
Yesu wa tatu.
Haya, 19:23. Amesema yeye hajui, nimfundishe. Mimi nakufundisha tu.
19:23. Kitabu gani?
Mathayo.
Mathayo 19:23.
Inasemaje?
Mambo ni ya Mathayo 19:23.
Ndio.
Inasema 19:23, mambo ya Mathayo. Sikiza vizuri kijana. Waokozi kwa Israeli walikuwa wengi tu. 19:23. Inasema
Dakika zinahesabiwa hapa na Abasi, ujue.
usijali baba. 23 inasema Yesu akawaambia wanafunzi wake, amin amin nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Ndio. Ndio. Twende.
Nawaambieni tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya shindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Ndio.
Wanafunzi waliposikia haya walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Ndio. Wakasemaje? Kwanza Yesu anakasirika na wale wanafunzi kuhusu swali la kuokoka. Akawauliza nyinyi, wanafunzi wakasuka wakasema, sasa kama Yesu anasema hivi, nani anaweza kuokoka? Na huyu anasema ameokoka, huyu amekaa chini hapo.
Yesu akawakazia macho.
Ndio. Kwanza Yesu hiyo swali la kuokoka amekasirika, amekazia wanafunzi wake macho. Na wewe mwenyewe umekaa hapo chini unasema umeokoka. Yesu alikasirika na wanafunzi kwa sababu ya swali tu kumuuliza nani anayeweza kuokoka. Maliza.
Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa
Akasemaje? Kwa nani?
wanadamu
Je, huyo amekaa hapo kijana ni mwanadamu?
ni mwanadamu, kwa wanadamu hilo la kuokoka haliwezekani.
Ndio. Mpatie microphone.
Anayo
Wameokoka?
Nimesikia maandiko umesoma.
Umeokoka wewe?
Tulia, ni mimi nauliza swali, wacha kuniuliza. Usikuwe wale wahubiri wa Sunday bwana, wakubarikiwa uinuliwe. Nyamaza, ulizwe maswali ujibu venye umeulizwa. Hata kutoka ile swali venye umejibu, hakuna kitu umejibu ya maana hapo. Kama kuna mwalimu mwingine anaweza nijibu niridhike, atasimama. Wacha kwanza nikuulize swali. Ukanipeleka katika Waamuzi. Hayo ni maneno ya Yesu anaongea. Mimi nataka mahali Yesu anaongea akisema wokovu unatoka kwa Wayahudi. Unionyeshe kwa nini nyinyi hamuamini Wayahudi kwamba wokovu unatoka kwao, kwa sababu Yesu mwenyewe mmesema mnamwamini kama mtume. Wewe ukanipeleka kwa Waamuzi. Kwa Waamuzi ni wakati mgani na kwa Yesu ni wakati
Mpe huyo.
Muda huyo.
mgani?
Mimi nakumalizia tu mara moja. Isaia 19, Isaia 19:20.
Mambo ni ya Isaia
Sikia, my friend, Mayahudi hakuna pahali wako. Hiyo hakuna pahali wako. Kwanza wako namba hizo, wako namba hiyo, namba 3. Sikia sasa.
29 12
19:20 Isaya.
19:20. Sijali baba. 19:20 inasema hivi. 20 inasema nayo itakuwa ishara na ushuhuda kwa Bwana, Bwana wa majeshi katika nchi ya Misri, kwa maana watamlilia Bwana kwa sababu ya watu wanaoonea, naye atawapelekea Mwokozi
Ndio. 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 Kwanza wale wao wa Misri watapelekewa Mwokozi. Twende.
mwenye kuwatetea, naye atawaokoa, naye atawaokoa.
Ndio. Naye ataokoa. Sasa hawa si Waisraeli. Sikiza sasa, hawa si Waisraeli, hawa ni wengine wanaokolewa watu kutoka Misri. Mungu watamlilia Mungu na Mungu atawapelekea Waisraeli wa Misri Mwokozi ambaye atawaokoa. Twende.
Yaani Waafrika wanaokolewa, Waafrika.
Wewe unacheza wewe.
Na Bwana atajulikana na Misri, na Wamisri watamjua Bwana katika siku hiyo.
Ndio. Ngoja kidogo. Tulia kwanza.
Haya,
Namalizia ni andiko ya mwisho.
nayo itakuwa ishara na ushuhuda kwa Bwana wa majeshi katika nchi ya Misri, kwa maana watamlilia Bwana, watamlilia Bwana kwa sababu ya watu waoneao, naye atawapelekea Mwokozi mwenye kuwatetea, naye atawaokoa.
Ndio. Ndio. Atamlilia Bwana. Naye twende. Israeli twende. Ndio.
Na Bwana atajulikana na Misri, na Wamisri watamjua Bwana,
Endelea, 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 sijakwambia nyamaza, endelea.
na Wamisri watamjua Bwana katika siku hiyo.
Twende.
Naam, watamtumikia kwa dhabihu na matoleo, nao watamwekea Bwana nadhiri, na wakizitekeleza, naye Bwana atapiga Misri, akipiga na kuponya, nao wakirudi kwa Bwana atakubali
Ndio. Ndio. Twende. Twende bwana, hujafika mahali mnataka.
maombi yao na kuwaponya.
Twende.
Katika siku hiyo, katika siku hiyo itakuweko njia kuu itokayo Misri na kufika hata Asia Mishori katika Misri, na Misri atafika
Katika siku hiyo. Kuelekea. Soma vizuri Ali, soma vizuri Ali.
Misri atafika Ashuru, na Wamisri wataondoa pamoja na Waisraeli.
Wataabudu.
Wataabudu pamoja na Ashuru.
Tuendelee.
Katika siku hiyo Israeli atakuwa watatu.
Wa namba ngapi?
Watatu.
Mtu wa kwanza ni nani?
Misri ni Misri,
Wa pili? Wa pili Ashuru.
Ashuru
Na Mwisraeli anakuwa namba ngapi?
namba 3,
Tuambie mambo ya Israeli hapa. Israeli namba 3.
namba elato
Watu wa Egypt namba 1, watu wa Iraki namba 2, watu wa Israeli namba 3. Huo ni Mungu amesema ndani ya Biblia. Sio mimi nimesema.
Unajua nani amekuwa?
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Titus,
Yes.
uko na swali lingine?
Sasa hata hiyo si hakuna kitu nimesikia ya maana. Hakuna jibu imejibiwa hapo.
Kwa sababu gani?
Ameongea kuhusu nini?
Amejibu ki technical way, lakini sasa wewe labda ulikuwa huko present.
Okay, wacha niulize swali bado hapo hapo basi.
Hapo hapo.
Akasema Wayahudi, nataka tuongee hapo kwa Wayahudi.
Haya, kaka, swali lingine ishaisha.
Swali yangu iko kwa Wayahudi bado.
Ole uko Wayahudi.
Niko hapo kwa Wayahudi.
Haya, twende swali lako hilo.
Nikauliza hivi. Kuna jambo ameongea kuhusu Wayahudi.
Ndio.
Akasema hata hakuna wokovu ambao unaweza toka kwao.
Aha.
Na kuna andiko liko katika kitabu cha Warumi 3:1 ambayo inaongea kuhusu wamekabidhiwa mausia ya Mungu wa mbinguni.
Ndio. Ndio.
Imekuwaje Mungu awachukie Wayahudi na aweze kuwakabidhia neno lake?
Ah. Inawezekana, kwani si Paulo alikuwa anawaua mamitume wa Mungu na mnasema alirudi akakuwa mtume?
Hiyo ndio jibu.
Ndio jibu. Swali lingine?
Sina ingine. Juu sasa nikiuliza maswali wananipeleka hivi.
Haya, Waislamu tuone mkono juu. Sio kupeleka hivi, ni kitu simple nyewe wenyewe. Haya, siku ya Sabato.
Ndio.
Kwa nini waabudu Sabato? Kwani wa Jumapili wamepotea?
Wala wamepotea.
Wamepotea? Ah, kama huyu hapa, huyu Masi. We Tito, nasikia umepotea. Wewe unaabudu Saturday ama Sunday? Saturday. Oh, haya basi tutakurudia tu. Kwa hiyo wamepotea na hawako hapa. Haya, tuache. Kwa hiyo wewe ndio uko kwa njia sawa, si ndio?
Kweli.
Kuna mahali Yesu aliwafundisha muabudu siku ya Sabato kweli?
Ndio.
Wapi hapo? Mimi sijawahi ona. Maanake nioneshe pahali imesemekana tuabudu siku ya Sabato na mimi nianze kuabudu siku hiyo. Sasa mimi mwenyewe sijaona na niko hapa kila siku. Kila siku hizo vitabu zote hapo. Ukiona tu mahali Jumamosi hao Waislamu wote wanakufuata, wanaenda na wewe kanisa yako. Kuna andiko pale ama tukusaidie?
Mimi nilizaliwa nikapata watu wanaenda Sabato sawa.
Oh. Kwa hiyo wewe ujielewe, wewe uliona watu wanaenda Sabato, wewe pia Sabato. Kwa hiyo haujui tu.
Si hivyo.
Wewe ulizaliwa ukapata mama anaenda Sabato, si ndio?
Ndio.
Na baba anaenda Sabato.
Ndio.
Na wewe pia ukaenda Sabato.
Ndio.
Wewe unajua ni makosa kwenda Sabato?
Sijajua.
Hujajua?
Labda uniambie.
Acha nikuambie Ustadhi Anwar. Hajui kama ni makosa kwenda Sabato. Baba anaenda Sabato, mama anaenda Sabato, na yeye pia Sabato. Na Sabato iliisha, ilipita na wakati. Haya, Ustadhi Anwar.
Waislamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma ya ziada kipenzi wa umma huu, naye si mwingine ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza natoa taarifa, kuingia dini ya Uislamu ni bure bilashi, haulipishi chochote. Kama huyu Mesaya anaamini kanisa yao, ukitoka kanisa nyingine unajua nyingine, kuna registration fee unalipa, na inategemea na utajiri wa kanisa. Kuna makanisa mengine hiyo registration fee ni ghali kuliko nyingine, lakini Uislamu sio hivyo. Uislamu ni dini ya Mungu. Mtu anayetaka kujiunga na Uislamu ni bure. Na sisi Waislamu ni tofauti na Wakristo katika ibada. Sisi huwa tunaabudu kila siku. Huyu bwana anasema yeye anaabudu Mungu Jumamosi. Mimi nitakufundisha na aya moja, kisha baada ya hapo tunaenda kwa swali nyingine. Waebrania 10:17 kama sijakosea.
Mambo ni ya Waebrania 10:17.
17.
Mambo ya Waebrania.
Wale maimamu wanaoongoza ibada, sikiliza, wanaongoza ibada siku gani?
Waebrania 10:17 inasema baba.
Inasemaje?
10:17 waraka wa Waebrania. Na baba inasema hivi.
Naam.
10:17. Dhambi zao.
Unasoma kitabu gani?
Waebrania 10:11.
10:11.
Acha nifikie hapo. Na kila kuhani,
Unasikiza babae? Kila kuhani, kila kuhani ambaye ni kiongozi wa ibada
na kila kuhani, husimama kila siku,
husimama kila siku. Hebu mpe. Husimama kila every day, sawa eh?
siku,
Kufanya nini? Endelea.
akifanya ibada, ibada
Akifanya nini? Mpe. Kumbe ibada hufanywa kila Kwa hivyo inatakikana ikifika Jumamosi unafanya ibada,
siku.
Ibada.
Jumapili unafanya ibada, Jumatatu unafanya ibada.
Ibada.
Kwa hivyo kila siku unafaa ufanye ibada ukimwabudu nani? Mungu. Ukiabudu Jumamosi peke yake motoni. Ukiabudu Jumapili peke yake motoni. The only way kupata salvation ni kuabudu Mungu kila siku. Na ukionekana unaabudu Mungu kila siku, watu watasema umekuwa dini gani?
Islam.
Kumbe Biblia inataka uwe nani?
Islam.
Uko tayari?
Ndio.
Leo kwani kesho?
Leo.
Uko tayari leo kuwa Muislamu mwenyewe?
Ndio. Tayari.
Waislamu takbir! Allahu Akbar! Takbir! Allahu Akbar! Wewe bwana Mesaya kaa hapo tu. Wewe Masihi kaa hapo. Wewe ndio next kusilimu.
Wewe
Wewe ndio next tulia.
black tulia.
Wewe utasilimu tulia. Nini wewe? Unapiga kelele mnadanganya watu ibada ya Jumamosi peke yake. Sasa Biblia imefundisha ni kila siku. Mtu ashaona nuru anataka kuingia katika Uislamu. Wewe unabaki ukishindana. Wewe endelea kushindana tu. Mpe huyo rafiki yangu asilimu.
Anayo babu.
Rafiki yangu kusilimu ni maneno mawili tu. Onyesha kidole moja, mpe maiki. Kusilimu ni maneno mawili. Uko tayari?
Ndio.
Mwenyewe bila kulazimishwa.
Ndio.
Usije ukasikia njaa kesho ukatoka.
Hapana.
Uko tayari kuvumilia?
Ndio.
Ukipata shida uvumilie, kwa sababu mwana ukweli, sio eh?
Ndio.
Haya, mtoe kofia hiyo. Haya, sema ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu
Ashhadu an la ilaha illa lahu ashhadu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
anna Muhammad Rasulullahi. Sema nimekubali kwa moyo
Nimekubali kwa moyo
na kutamka kwa ulimi bila kulazimishwa ya kwamba hakuna mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa mmoja tu, Allah.
na kutamka kwa ulimi bila kulazimishwa ya kwamba hakuna mola anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa mmoja tu, Allah.
Na nimekubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi bila kulazimishwa ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na nimekubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi bila kulazimishwa ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Waislamu takbir! Allahu Akbar! Na Yesu ni mja wa Mwenyezi Mungu.
Na Yesu ni mja wa Mwenyezi Mungu.
Waislamu takbir! Allahu Akbar! Kwa haya maneno machache ushakuwa Muislamu.
Sawa.
Huyo aendelee kukaa tu pale, utafundishwa dini. Ungependa jina gani katika Uislamu? Kuna majina mengi. Kuna Ahmad ni jina ya Kiislamu, Muhammad jina ya Kiislamu, Isa jina ya Kiislamu, Musa, Ibrahimu, Yusuf, Ismail, Ishaq, Anwar pia jina ya Kiislamu.
Hassan Yakub.
Ungependa jina gani?
Yusuf.
Yusuf. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir Waislamu.
Allahu Akbar.
Basi ndugu yetu ashakuwa Yusuf.
Haya.
Haya, kwa Waislamu walioshuhudia, Allah tulipe jaza na janna. Semeni amin.
Amin.
Mtu mmoja aende amchukulie kanzu. Akitoka hapa anaenda anaoga, anavaa kanzu, anafundishwa ibada kwa mara ya kwanza, anaanza kumsujudia Allah. Amefika miaka takriban 30 na kitu, anaelekea 40, hajawahi kumwabudu Allah. Leo ndo amepata chance, akapata hidayah for the first time, anaanza kumwabudu Allah na atakuwa anaabudu la ilaha illa Allah. Huyo ndo anamwabudu sasa. Kwa hivyo uwe unapata nafasi ya kumnunulia hadia kanzu ndugu yetu. Nani atamnunulia kanzu? Kanzu mtu mmoja tu. Hebu imagine umenunua kanzu ukamvalisha ile akamwabudu Allah na kanzu ambayo wewe ndio umenunua. Ni raha sio raha? Raha. Nani atanunua kanzu? Kanzu nafikiri shilingi 2000 hivi ama 1500 hapo. Utamchukua Hassan, mnaenda mnanunua kanzu mnaleta. Kanzu na kofia ili apate kidogo kufanana na Waislamu ya vizuri kabisa. Nani ananunua kanzu? Ya kanisa ogala ya usogala ya qofka soo muslimi. Hata qofka israa'isan kanisa usogala sawa Allah xiraya bas. Maanta ka bilaabato diinta la baraya insha Allah ilaah buu caabudaya. Maanta ka bilaabato weligiis lama caabudin, weligiis ilaah ma caabudin, shanta salaadood weligiis ma tukan, maantu bilaabaya. Khamiiskii uu ku cibaadaysan lahaa yaa soo galaya hal qof, mtu mmoja tu anatafuta jaza mbele ya Allah, Tafuta janna. Mtu mmoja anunue hiyo kanzu. Nani atanunua hiyo kanzu? Uende na Sheikh Hassan, muende mchukue kanzu inshallah. Mtu mmoja kanzu. Nani analeta hiyo kanzu? Ndio niende kwa next question. Naam. Nani atanunua kanzu kwa huyu ndugu yetu aliyesilimu? Mtu mmoja kanzu aende alete, ama watu wawili 1,000 1,000. Tupatikane kanzu nafikiri. Kanzu na kofia 2,200, 1,000 1,000 na mtu mmoja 200 itatosha. Mtu alete hiyo gharama, inunuliwe kanzu inshallah kwa ajili ya ndugu yetu. Nani atanunua hiyo kanzu, atatoa hiyo gharama inshallah biidhnillah. Kisha nirudi kwa hayo maswali, hizi maswali. Hebu Waislamu mkono juu, Waislamu walioko hapa. Waislamu tumpatie, niulize swali kidogo na mimi nimsaidie. Mzee, hebu mpatie mzee.
Alafu piga picha kidogo. Hivyo.
Baba,
Haya, anayo babu.
Sema.
uko salama? Uko salama eh?
Niko salama.
Karibu kwa huu mkutano. Huu mkutano ni mkutano wa amani, ni mkutano wa vitabu. Hapa kuna Waislamu na kuna Wakristo, tunaongea maneno ya Mungu. Sawa sio sawa?
Ni sawa.
So tunakukaribisha. Je, una swali yoyote kuhusu Uislamu na Waislamu? Mimi naamini Yesu ni mtume wa Mungu, ametumwa na Mungu, na mtu hawezi kuwa Muislamu mpaka kwanza aamini Yesu. Pili, naamini Yesu hakufa msalabani. Haja kufa msalabani, hiyo ndio imani yangu. Aliokolewa. Naamini Yesu amezaliwa na Maria Bikira, Mariamu Bikira. Naamini Yesu ni mtume tu kwa wana wa Israeli peke yao, hahusiki na Waafrika, wokovu wake kwa Waisraeli. Naamini kwamba mtume aliyetumwa dunia mzima kwa ajili ya nafsi yako na nafsi zingine ni Muhammad. Una swali yoyote?
Sielewi Muhammad kwa sababu sijasoma Korani.
Ehe. Sasa ukisoma leo
Unajua anaweza ongea mambo ya Korani kama nimesoma.
kweli kabisa.
Na sijasoma. Sasa nitaelewa namna gani?
Oh.
Naam.
Je, una swali yoyote
Kuhusu nini?
kuhusu Uislamu? Ni hii imani yangu. Mimi naamini Yesu si mwana wa Mungu. Yesu hakufa msalabani, ndio imani yangu. Una swali?
Swali nimekwambia nitauliza kama nimejua Korani.
Sasa mimi nakufundisha, uko tayari kufundishwa? Uko tayari nikufundishe?
Kwa saa hii nitakuja tu nifundishe, sio saa hii.
Saa hii dakika chache na kufundisha kitu kidogo, ukitoka unaondoka umesoma kitu, sawa? Qur'ani 758. Sikiliza hiyo maneno.
758 Qur'ani inasema baada 758
Sikiliza kuhusu huyo Muhammad. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza habari zake.
inasema
Haijawahi kukufikia lakini leo inakufikia.
leo lazima upate
Sikiliza sura Al-A'raf hiyo, sura ya 7 aya 158.
758.
158.
Sema, sema ewe Nabii Muhammad,
Huyu ni Mungu anamwambia Muhammad sema, aseme nini?
ewe Nabii Muhammad, enyi watu.
Asemeje? Muhammad anaambiwa sema, uambie watu, enyi watu, mpe. Wewe ni mtu. Oh, kumbe unaambiwa wewe. Haya, sikiliza sasa, unaambiwa nini?
Inaendelea kusema, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Enyi watu, hakika mimi Muhammadi ni mtume. Mpe.
Anayo
Muhammad anaambiwa awaambie watu wote kuwa yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu wote.
Watu wote.
Kwa hivyo wewe mtume wako unafaa kujua anaitwa nani? Mtume aliyetumwa kwako unafaa kujua anaitwa nani?
Kuna mitume wengi.
Mmoja ni Muhammad. Sasa huyu si mitume ni wengi? Si kuna Musa?
Wewe unasema Muhammad, kuna mitume wengi.
Ngoja, mitume ni wengi. Si kuna Musa? Si kuna Ibrahimu? Si ni wengi?
Ungenieleza kuna mitume wengi na
Wengi hao wote unaona, hao wote waliotumwa na Mungu, wote hao waliotumwa na Mungu wanashuhudia Muhammad ni mtume wa Mungu.
Kwa Biblia, kwa Biblia.
Mfano, nakuja kwenye Biblia. Nataka nikupe mfano mdogo. Qur'ani 37:37. Sikiliza hiyo ujumbe kidogo.
Ngoja, kwa Biblia nieleze Muhammad ni mtume.
Ndio nataka nikuje kwenye Biblia na malizana na Qur'ani. Si umesema hujaisikia Qur'ani?
Nakuuliza kwa Biblia nieleze Muhammad ni mtume.
Sawa, nakuja kwenye Biblia, lakini kwanza nakufahamisha na Qur'ani kisha nije kwa Biblia. Sikiliza hiyo Qur'ani 37:37.
Kwanza wewe unieleze ndugu. Huwezi nipeleka hivyo, nieleze kwa Biblia.
Kwa hivyo niwache Qur'ani.
Kwanza wacha nieleze kwa Biblia Muhammad ni mtume.
Oh, nikueleze.
Mama Musa nimesoma, Abrahamu nimesoma, wakina Ezra.
Ehe. Naam. Ehe.
Sasa nieleze kwa Biblia.
Kuhusu Muhammad.
Ni mtume.
Oh, sawa. Tulia kidogo basi.
Mike yako.
Tulia, mic ni yako. Sasa mimi nataka tuende pole pole, mos mos, sawa?
Ndio.
Tuende pole pole tufahamiane, sawa? Tusiende mbio. Sasa naanza na Amosi 3:3-7 kama sijakosea. Bwana Mungu
Amosi 3:7 manabii.
hafanyi neno lolote bila kuwafunulia siri yake. Soma hiyo.
Mambo ni ya Amosi. Pole pole tu babu. Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi.
Inasemaje?
Amosi 7:3.
3:7.
3:7. Hakika Bwana Mungu
Hakika Bwana Mungu
hatafanya neno lolote
hatafanya neno lolote
bila kuwafunulia watumishi wake nabii, manabii, siri yake anayo.
Mpe. Mungu anasema ufunuo wake huwa anapeleka kwa manabii wake, sawa?
Yeah.
Kwa hivyo ukiona nabii ujue kuna ufunuo umepelekwa, sawa? Ufunuo wa nani? Wa Mungu. Sasa kule Arabuni ametokea mtume anaitwa Muhammadi. Tunauliza Biblia, je, Mungu alipeleka ufunuo wa Arabuni ndio Muhammadi akuwe mtume wa Mungu? Isaia 21:13. Sasa ndio unanielewa sasa. Sikiliza hiyo ufunuo wa Mungu unapelekwa Arabuni kwa mtume anaitwa Muhammad.
Aishi,
Ngoja some haya,
Hapa imeeleza Muhammad ni mtume kwa Biblia.
ndio tunakuja hapo, ndio tunakuja kwa Biblia tunakufundisha polepole.
si umesema ufundishwe?
Sasa tumesoma kwa Biblia, ufunuo hupelekwa kwa nabii. Sasa sikiliza hii sasa, Isaia 20
21:13, mambo ni ya Isaia.
inasemaje?
Ufunuo
Ufunuo
juu ya Arabuni.
ni mpe. Unasikiliza, Mungu anasema ufunuo wake anapeleka kwa nabii aliyeko wapi? Mzee nisikiza, achana hao watu. Wewe Mesaya, hiyo homework ni baadaye, tulia kidogo. Tulia kidogo, naongea na mzee.
Ngoja
Tulia wewe.
soma
Tulia kidogo.
Mesaya hana shida, ni mzee aelewe yale aliomba afundishwe.
Mesaya tulia. Rudia andiko sasa.
Inasema ufunuo
Mungu anasema ufunuo wake unapelekwa wapi?
juu ya Arabuni anayo.
Arabuni. Mpe. Baba, hiyo kwanza ni Biblia, sio Qurani. Usishangae. Mungu anasema anapeleka ufunuo wake kwa nabii aliyoko wapi?
Arabuni.
Huyo mtume ambaye anatoka Arabuni, tunaambiwa anaitwa nani?
Sema wewe.
Tena narudia Waefeso 1:13. Tena namalizia na hapo. Waefeso 1:13.
Waefeso 1:13.
Kishaona mtume yuko Arabuni anaitwa Muhammad, na Mungu anapeleka revelation, wahi Arabuni.
Allahu Akbar.
Na huyo mtume aliyeletewa wahi Arabuni ni mmoja tu. Mungu anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Arabuni mtume ni mmoja tu ametoka, hakuna ingine, na anaitwa Muhammad.
Waefeso 1:13.
Waefeso 1:13.
Waefeso, sikiza huya zamani baba.
Maandiko ya zamani hiyo.
Inasema 1:13, nanyi pia katika huyo
Naam. Sikiliza. Nani pia katika huyo Arabuni, huyo ambaye yuko Arabuni,
mmekwisha kulisikia neno la kweli,
mmekwisha kulisikia neno la kweli. Wewe ushasikia maneno yake ya kweli, endelea.
habari njema za wokovu wenu,
Tena ukovu wenu uko kwa huyo.
tena mmekwisha kumwamini yeye.
Tena mmekwisha kumwamini. Waislamu wangapi wamwamini Muhammad? Mkono juu. Hawa.
Allahu Akbar.
Ehe, endelea.
Na kutiwa muhuri, na kutiwa muhuri Na Roho yule wa ahadi,
Ehe. Ehe. Na Roho yule wa ahadi. Huyu ni mtume wa ahadi.
aliye mtakatifu,
Tena huyu mtume ni mtakatifu.
aliye mtakatifu ndiye aliye arabuni ya urithi wetu.
Ndiye Mpe.
Anayo
Mtume huyu mtakatifu ambaye inafaa tumwamini ako wapi? Ako wapi baba?
Kwa Arabuni.
Kumbe unafaa kuamini mtume yuko wapi?
Arabuni.
Arabuni. Huyu mtume yuko Arabuni, anaitwa nani? Ndo nakupa jina yake na mji wake Qur'ani.
Biblia haijaeleza ni nani, ndio nataka unieleze kutoka hapa.
Baba, kisha unanificha huyu kamera, hey. Usisimame katikati unanificha, eh? Tulia. Ndio nataka nikuonyeshe kwenye Qur'ani.
Unajua anaweza kuwa mtume mwingine.
Suratu Quraish. Suratu Quraish ndio nakuuliza. Quraish. Suratu Quraish soma hiyo. Ndio itajwe kabisa. Quraish, Quraish, Quraish.
Inasema kuna mtume kutoka Arabuni.
Tulia kidogo, ndio nataka nikuonyeshe, tulia. Suratu Quraish, hebu soma hiyo.
aya namba ngapi baba?
Aya ya kwanza mpaka ya mwisho. Nafikiri 96 Suratu Quraish. Aya 101.
Aya 101. Kafirun.
Quraish ni ngapi? Quraish, Quraish.
Niko nayo baba. Quraish ngapi hapo?
Aya ya kwanza.
Aya ya kwanza, ili kuwafanya Makureishi waendelee na safari zao za wakati wa
Suratu Tin, watini wa zaitun wa turi sinin wa hadha albalad alamin. Hapo Suratu Tin. Suratu Tin aya sura ya ngapi?
aya niko nayo.
Uko nayo?
Na hapa kwa tini
Sikiliza, na hapa kwa tini na zaituni
na zaituni chini ya mti hii amepata utume Nabii Ibrahimu
Hapa ni Nabii Ibrahimu, Abraham amepata utume na Nabii Nuhu.
na Nabii Nuhu,
Nuhu ni yule Noa.
na kwa mlima ya Sinai
Na kwa mlima wa Sinai
amepata kitabu Nabii Musa.
mpe. Si unajua Sinai?
Najua
Mtume aliyetuma kutoka Sinai anaitwa Musa. Sasa endelea.
Inaendelea kusema, na kwa mji huu
Naam. Na kwa mji huu wenye amani, Maka ambaye kwa Arabuni,
wenye amani Maka, alipopelekwa
nani?
utume kwa Nabii Muhammad anayo.
Nani hapa Arabuni? Muhammadi. Mpe. Kumbe mtume aliyetoka Arabuni kama vile aliyetoka Sinai ambaye ni Musa anaitwa nani?
Muhammad,
Muhammad. Hata Biblia imesema 4:25 wa Galatia.
Baba, hizi haya hajawahi pata kwa Galatia, yani kwa walokole.
4:25 4:21 kama sijakosea.
Haya, Wagalatia
Wataelewa tu hizi maandiko hawajawahi.
hawajawahi sikia, kama ndoto anaota sahihi. Wagalatia 4:21.
4:21 inasemaje?
Nimepita hiyo kitabu yenu, si ungenionyesha. Wagalatia 4:21 inasema mambo ya Wagalatia, niambieni nyinyi mnaotaka kuwa chini ya sheria.
4:21. Naam. Niambieni nyinyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, mpe. Si unataka kuwa chini ya sheria ya Mungu au hutaki kuwa chini ya sheria ya Mungu?
kila mtu anafaa kuwa chini ya sheria.
Sasa sikiliza, unaambiwa hiyo sheria ndiyo ndo sheria. Sasa sikiliza.
Yaani kama amechanganuka sasa hivi. Alikuwa analala. Na inasema, niambieni nyinyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamsikii sheria?
Je, hii ndio sheria unafaa kusikia kuanzia leo.
Kwa maana imeandikwa ya kuwa
Kwa maana imeandikwa ya kwamba, tena imekauka sheria ya Mungu.
Ibrahimu alikuwa na wana wawili.
Ibrahimu mpe. Tunaambiwa Ibrahimu alikuwa na watoto ngapi?
Wawili,
Mmoja anaitwa Isaka na wa pili anaitwa nani?
Ishmaeli.
Ishmaeli. Sikiliza sasa, endelea.
Alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi
Mmoja kwa mjakazi mpe.
na mmoja kwa muungwana.
Yule wa mjakazi anaitwa Ishmaeli na yule wa muungwana anaitwa Isaka. Sawa? Hawa watoto wangapi?
Wawili.
Wawili. Endelea.
Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mili,
Yule wa mjakazi amezaliwa kwa mwili. Ibrahimu amemwingilia Hajiri akapatikana mtoto.
ajili, yule wa muungwana kwa ahadi.
Yule wa muungwana ilikuwa ni ahadi, lakini ilikuwa hawezi beba mimba, alikuwa ni tasa. Ni ahadi Mungu aliahidi apate mtoto anaitwa Isaka. Sara huyo. Endelea.
Mambo haya husemwa kwa mfano, kwa maana hawa ndio kama maagano Mawili, moja itaka
Mambo haya kwa maana hawa ndio Ehe. Tulia, tulia, mpe. Hawa ni maagano mangapi?
Mawili.
Maagano ya nani? Ya Mungu. Na ni sheria ufuate maagano hizi mawili, Isaka na Ismaili. Endelea sasa.
Moja kutoka mlima Sinai
Ehe. Mmoja ni kutoka kwa mlima Sinai akapatikana Musa na Yesu,
lizalo kwa utumwa, ambalo ni Hajiri.
alinazaa kwa utumwa, ambalo ni Hajiri. Sikiza Hajiri, maana Hajiri huyu mtoto anayetoka kwa Hajiri ambaye ni Ismaili, na Ismaili subiri, na Ismaili amezaa Muhammadi.
Maana Hajiri ni kama mlima Sinai,
Maana
maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni.
Hajiri wa Arabuni. Mpe. Unaambiwa Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko wapi?
Arabuni.
Kwa hivyo ni kama mlima Sinai. Mtume anatoka mlima Sinai anaitwa Musa na Yesu, na Arabuni kuna mtume anatoka anaitwa nani?
Muhammad.
Kwa hivyo Mungu anasema hii ni sheria, unafaa kuamini.
Kuamini.
Kwa hivyo unafaa kuamini Muhammad kwa mujibu wa Biblia ni mtume wa nani? Sio mimi, ni Biblia baba.
Umefundishwa badala ya kushukuru unachoka.
Hiyo ni Biblia, sio mimi.
Ni sawa.
Uko tayari? Uko tayari? Are you ready?
Naam.
Hiyo sheria ya Mungu ya Muhammad kuwa mtume wa Mungu, uko tayari kufuata?
Mpaka unifunze mzuri.
Si hiyo ndio mzuri nimekufunza? Kuna mzuri mwingine? Uko tayari kufuata Muhammad mtume wa Mungu?
Bado.
Na kwa hivyo ukikataa, unakataa sheria ya nani? Unakataa sheria ya nani? Mhubiri 12:12, hiyo sheria tunafaa kuacha ama tunafaa kufuata?
Mhubiri. Haya mambo ya mhubiri.
12:12.
Mambo ya mhubiri
Mhubiri 12, hii ni sheria. Mungu anasema sheria ndio hii, na maagano mawili, Ismail na Ishaqa. Kutoka kwa Ishaqa amepatikana Musa na Yesu mlima Sinai. Kutoka kwa Ismaili amepatikana Muhammadi. Muhammadi ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni. Kataa hiyo Biblia.
12 12.
12 inasemaje?
Hizi aya hujawahi pewa kanisani, upewi.
Kanisani upewi. Kule ni marufuku kusomea hizo maandiko.
Kwani
Sasa sikiza hiyo sheria.
ukipewa sadaka itatoka wapi?
Endelea.
Na inasema tena zaidi ya hayo,
Zaidi ya hayo ya kujua Muhammad kumwamini ni sheria ya Mungu.
mwanangu,
Mwana Mungu anakwambia mwanangu, mwanangu.
mwanangu, kubali maonyo, hakuna mwisho.
Enda 13.
Hii ndiyo jumla ya maneno yote
Hii ndio jumla ya maneno yote.
yamekwisha sikiwa. Mche Mungu,
Mche Mungu ya kwanza, ittaqillah, mche Mungu, mche Mungu mpe.
mche Mungu na uzishike amri zake.
Unasikia maneno? Kwanza unamcha nani?
Mungu
Mungu. Pili unashika amri zake.
zake
Na moja katika amri yake ya Biblia, Mungu anasema Muhammadi aliyoko Arabuni ni kama mlima Sinai.
Sinai.
Kwa hivyo unafaa kuamini aliyoko Arabuni ni mtume wa nani? Malizia andiko.
Yaani kusema mtume wa Mungu ni shida kwako?
Malizia andiko.
Inasema mche Mungu na uzishike amri zake, maana kwa jumla ndio ipasayo mtu.
Maana kwa jumla hiyo ndio inakupasa mpe.
Tena umepewa jumla kabisa, sio rejareja.
Mpe.
Haya,
Sasa unaona hiyo maneno, hiyo ndio jumla. In short, unafaa kufuata Muhammad kuwa ni mtume wa Mungu. Sawa? Sawa.
Inasema hivyo.
Uko tayari kufuata? Uko tayari? Hii ndio mwambie kanisani, ni hapa tu, hii Eastleigh University hii. Uko tayari? Are you ready?
hii Biblia hujawahi ona, hii ni yenu ya kanisani.
Hii ni ya kanisani tu, tunasomewa vizuri tu. Uko tayari? Si ulisema unataka Muhammad kwa Biblia?
Umesema, lakini
Si ulisema unataka Muhammad kwa Biblia? Na mimi si nimekupa cash. Wewe uko tayari?
umesema
Uko tayari? Unajua ikisema inafaa tufaa.
Ikisema si nafaa tufuate,
Ni hivyo.
uko tayari kufuata?
Bado mpaka nifunzwe zaidi niamue.
Baba anataka kufunzwa zaidi.
Huwezi peleka mtu.
Sasa mimi nauliza Yesu, huyu bwana ashasikia ukweli, anasema anataka zaidi, unasemaje? Kitabu.